Niwapendao.
Yesu, fungua, fungua neema yako, familia yangu ikujue. Fungua neema yako, marafiki zangu wakujue. Fungua watu wote
Wakujue.
Fungua
Neema yako.
Marafiki zangu
Wakujue.
Fungua
Neema yako.
Taifa yote
Yakujue.
Fungua
Neema yako. Familia yangu ikujue.
Mahali hapo unasikia sauti hii, ni sauti ambayo inakuambia Mungu yupo, ni sauti ambayo inakuambia geuka ukatubu, ukaache njia zako mbaya na kumfuata Mungu. Nakwambia kwamba dhambi inaweza ikaonekana kwamba ni tamu unapoifanya, dhambi inaweza ikaonekana kwamba ni nzuri na inaburudisha moyo, lakini leo hii nakwambia kwamba Mungu yupo aliyekuumba na anatamani uache maisha ya dhambi. Mungu yupo aliyekuumba na yupo mbinguni, anatamani uwe mtakatifu kama yeye alivyo. Mungu hapendi dhambi. Mungu anakupenda wewe mwanadamu, lakini unapotenda dhambi Mungu ana furaha na wewe. Mungu anasema ya kwamba natamani wanadamu niliowaumba wakawa watakatifu kama mimi nilivyo mtakatifu. Ya kifo ni hukumu. Inasema kwamba mwanadamu amepewa kufa mara moja, lakini baada ya kufa ni hukumu. Lakini mwanadamu pia amepewa kuzaliwa mara moja na ana wakati wake wa kupanda juu ya uso wa ulimwengu. Angalia ndugu yangu, unapanda nini? Matendo ambayo unayaishi hapa leo, unatukana, unazini, unakuwa ni mwasherati, unakuwa ni fisadi, unakuwa ni mwongo, unakuwa ni mwizi. Haya ni matendo ya shetani, lakini leo ipo neema itakayokuwezesha wewe kuacha dhambi, na hiyo neema ni neema ya wokovu. Hiyo ni neema ya wokovu. Hauwezi ukaacha matendo ya dhambi kwa fedha ambazo unazo. Hauwezi ukaacha kutenda dhambi kwa dini ambayo unayo, kwa sheria ambazo umezishika kichwani mwako. Hauwezi ukaacha dhambi kwa kabila unalolitegemea. Ipo njia moja ya kumwamini Yesu. Anasema ya kwamba mimi ndimi njia ya kweli na uzima, na mtu haji kwa Baba ila kwa njia yangu mimi. Unasikia sauti ya leo? Ipo namna moja ya kukuokoa, ipo namna moja ya kukuokoa. Hakuna jina aliyopewa wanadamu chini ya mbingu, hakuna jina aliyopewa wanadamu chini ya jua lilopasalo wanadamu kuokolewa kwalo, bali ni jina la Yesu, bali ni jina la Yesu. Kwa jina la Yesu mapepo yanatoka, kwa jina la Yesu magonjwa yanapona. Leo hii amini hili jina likakutoa katika kifungo cha dhambi. Leo hii amini hili jina likakutoa katika kifungo cha magonjwa ambayo shetani ameleta duniani. Amini katika hili jina, wacha kutenda dhambi na kumfuata Mungu.
Mungu anahuzunika mtu mwenye dhambi akiondoka duniani. Unatenda dhambi, ipo mbingu ambayo ni mbinguni, lakini ipo eneo ambalo linaitwa ziwa, jehanamu ya moto. Nakwambia ndugu yangu, sio mambo ambayo ni ya kufikirika, na sikwambii kwa sababu nataka nikutishe, hapana. Inasema kwamba baada ya kifo cha mwanadamu ni hukumu, na utakapohukumiwa ni Mungu anakuhukumu sawasawa na matendo yako. Uko mahali hapa unatenda dhambi, uko mahali hapa unaishi maisha ya dhambi, ukihubiriwa kuhusu neno la Mungu hutaki kusikia. Leo hii neno la Mungu lipo leo, likubali kulisikia ili usiingie katika jehanamu ya moto. Jehanamu ya moto ni eneo la milele. Utakapokufa katika hali ya dhambi, unaenda katika ile eneo ambalo ni la milele. Kwa nini uendelee kuishi maisha ya dhambi katika ulimwengu ambao unapita? Ulimwengu unapita na sisi ni wapitaji. Mwamini Yesu uweze kuokolewa. Mwamini Yesu leo hii uweze kuokolewa. Mwamini Yesu leo hii uweze kuokolewa na familia yako. Mwamini Yesu leo hii. Unapoondoka duniani unaondoka mwenyewe, hauondoki na pacha uliozaliwa naye, hauondoki hata na huyo dada ambaye umezaliwa naye, hauondoki hata na rafiki yako, hauondoki hata na kaka yako, hauondoki na wazazi wako. Na maana kila mtu ana nyakati zake za kuondoka duniani. Utakapoondoka duniani, Mungu anakuhukumu wewe binafsi. Wokovu wa wazazi wako hauwezi kufikisha mbinguni. Matendo ya rafiki yako sio matendo yako, utahukumiwa sawa sana matendo yako, na kama matendo yako ni ya dhambi, unaenda katika eneo la jehanamu ya moto. Na mimi sikutishii kwa sababu ni eneo ambalo lipo. Mwanadamu anapokufa anahukumiwa. Mwanadamu atakapoondoka duniani, kinachofuata ni hukumu. Mwanadamu anapoondoka duniani, kinachofuata ni hukumu. Mwanadamu anapoondoka duniani, angalia maisha yako. Je, hukumu yako itakuwa ni hukumu ya haki au hukumu yako itakuwa hukumu ya mauti? Hukumu yako ya haki inategemea leo hii unasikia neno la Mungu na kulipokea na kukubali kuacha dhambi na kukubali kumpokea Yesu. Uko mahali hapa ndugu yangu, kwa muda huu mchache unatamani kugeuka, unatamani kusema namtaka huyu Yesu, unasema nataka niache dhambi. Kuna dhambi zimekuwa ni mzigo katika maisha yangu, kuna dhambi zimekuwa ni mzigo katika maisha yangu, nataka nibadilike. Neema hii ipo, na unaweza kusema nitawezaje kuokoka? Nitakusalisha sala ya toba hii fupi. Utakapofuatiliziwa sala ya toba utakwisha kuokoka. Utakaposikia na kuamini ndani ya moyo wako. Neno la Mungu linasema kwamba kuna Warumi 10 mstari wa 9 kwamba kwa sababu kwa kinywa mtu ukiri, lakini kwa moyo mtu amini, hata kuhesabiwa haki na hata kuupata wokovu. Leo hii unaenda kusali sala hii ya toba, umesema kwamba nimechoka kuishi maisha ya zinaa, nimechoka kuishi maisha ya uongo, nimechoka kuishi maisha ya uasherati, nimechoka kuishi maisha ya ufisadi, ninatamani nigeuke na kumfuata Yesu.
Yes.
Ninatamani nigeuke na kumfuata Yesu.
Yes.
Basi hapo mahali ulipo unaweza ukawa umekuwa umesimama au umekaa unafanya biashara au unazungumza na mtu fulani. Leo hii utasikia sauti hii, na utakapokwenda kurejezea sauti hii, utakapoendelea kurejezea maneno ya utaokoka. Basi hapo mahali ulipo unatamani kuacha njia zako mbaya, sema:
Ee Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi. Naomba unisamehe dhambi zangu zote na kupokea Yesu kuwa mwokozi wangu katika jina la Yesu Kristo. Namkataa shetani na kazi zake zote tangu sasa katika jina la Yesu. Amen. Umekwisha kuokoka, nenda katafute makanisa ya watu waliokoka na hubiri injili ya kweli ya Yesu Kristo, abudu pamoja nao watu wa Mungu. Na kwa msaada zaidi wasiliana nasi kwa nambari 0625 1962 23. Mungu akubariki sana, asante kwa kufuatilia.